Kwanza nitawakataza jambo la kukata tamaa, sio jambo la shujaa, sio jambo la muaminifu, sio jambo la mpambanaji.
Kwamba ni kweli. Ndio, ndio, ndio,
Kukata tamaa sio sifa ya Muislamu kabisa.
ndio,
Hii nafasi ya wao kuliko kukata tamaa ndio nafasi ya wao kutengeneza, kufanya juhudi, kwa kuwa mbele ni pazuri. Mbele ni pazuri. Umejikwaa, umeanguka, usibaki unalala. Amka, jiandae, jipange. Jipange vizuri, viko mbele ni vingi sana, na Allah awarahisishie wenye juhudi zao, na Allah anaziona. Allah hawezi akawaacha hivyo hivyo, wafanye juhudi, na wakikata tamaa watatupelekea tuwadhanie ya kwamba wanayafanya haya sio kwa ajili ya Allah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na leo ni siku nyingine tumeweza kukutana na ustazi wa kijana wetu Yusuf Khamisi ili kumfahamu kwa undani kijana wetu Yusuf Khamisi. Naam ustazi, kwa wale ambao sikufahamu, je, kwa jina unaweza kuwa unaitwa nani?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa jina mimi naitwa Muallim Said ama Said Yusuf, ama jina maarufu ambalo linazoeleka Naundi, ndio jina langu ambalo linazoeleka kwa watu wengi sana.
Ndio. Ndiyo ustazi Naundi. Je, huwa una utaratibu upi wa kusomesha? Huwa unasomesha katika madrasa au unasomesha nyumbani?
Naam, kikawaida mimi nasomeshea madrasa kama kanuni za madrasa ama kama programu za madrasa, ila kuna ile baada alfajiri, hapo inakuwa muda wa madrasa unakuwa bado kuna wanafunzi wanatufata nyumbani wanasoma, alhamdulillah.
Ndio, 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 ndio,
Na baada almaghribi inakuwa tena sio muda tena wa madrasa, wanafunzi wanatufata nyumbani alhamdulillah, na wanapata taalimu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
ndio. Naam, ustazi wetu Naundi, je, katika madrasa hayo unayosomesha huwa yanapatikana nafasi gani?
Ni barabara ya tatu Cibitoke Kanyoni namba 105 nadhani 105 ama 103.
105. Naam, ustazi wetu Sheikh Naundi, tupo hapa ili kumfahamu kijana wetu Yusuf Khamisi. Je, unaweza kutupa historia ya kijana wetu Yusuf Khamisi kwa hapa madrasa, jinsi ambavyo huwa anajipeleka, yani tabia yake tu kwa ufupi yani.
Na mashallah tabarakallah, swali zuri, Allah akulipe kheri.
Naam. Allahumma amin.
Kwa kweli kijana wetu Yusuf Khamisi ni kijana mdogo, miaka yake inamruhusu kufanya yale ya utoto.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Nani hilo hatupingani nalo, ila alhamdulillah anajitahidi baadhi ya mambo ambayo tumemwamuru kuyafanya ama mambo ambayo analazimika kuyafanya, kwa kweli anajitahidi kuyafanya kadri awezavyo, na kuna namna fulani inafikia hatua anatuchokesha hata sisi walimu, yani anatusumbua ili mradi tu amalize ile kazi ambayo tuliompa, ili yani arelax ama amalize apumzike.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Alhamdulillah anajitahidi kwa kweli. Mengine ni ya utoto ile kusumbua kidogo kidogo, na tunamrekebisha kama wazazi, kama walimu, lakini alhamdulillah mengi ni mazuri, alhamdulillah.
Ndio. Naam, ustazi wetu, tunasikia kwamba kijana wetu Yusuf Khamisi ni kijana ambaye huwa anakusumbua sana ili kuweza kukamilisha vile ambavyo unaweza kawa umemtuma ili aweze kuvisoma. Naam, ustazi wetu, hapa juzi kati tuliweza kuzungumza na mzazi wake na kama sijasahau alituambia kwamba kijana wetu huwa ana tatizo ambalo huwa linamsumbua. Je, inaweza kawa ni kweli tatizo hilo?
Naam.
Tatizo ni tatizo lipi?
Kwa kweli Yusufu yuko na tatizo hasatan akisoma sana ama akisoma kwa muda mrefu kidogo, sauti inakuwa kama yenye inakwama, inakatika.
Naam. Ndio. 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 Naam.
Hilo ni tatizo ambalo iko na pumzi nafikiri inakuwa ndogo kwa kuwa tayari sauti imekatika ama sauti imeenda. Hilo tatizo analo kwa muda mrefu sana, na inakuwa ni changamoto kwake, hasatan anapokutana na aya ndefu ndefu zinamfanya ashindwe kusimama sehemu sahihi na kuanzia sehemu sahihi, kutokana kwanza na ule ubovu wa sauti imekatika ama pumzi ni ndogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo ni tatizo ambalo iko nalo kabisa kabisa. Naam.
Naam, kama wewe ustazi wake, ustazi wetu kijana Yusuf Khamisi, tunasikia kwamba tatizo ni kweli kijana analo. Je, kama ustazi wake tumesikia kwamba anasema kuna aya zile aya ndefu ndefu, yani aya kubwa, ili Yusuf Khamisi aweze kuzisoma, wewe kama ustazi wake huwa unampangia ratiba ipi au una Kuna gisa ambavyo huwa wanamsomesha kitofauti yani?
Naam. Na ndio kuna kanuni ambazo tunajaribu kuzifata
Naam. Ndio.
kwa kuwa tayari ilishakuwa ni tatizo ambalo iko nalo na kuna uwezo ni mdogo, hatuna namna.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati tunatamani lakini bado, ila hii aya ndefu tunatazama basi asimame sehemu ambayo itakuwa ni nzuri, tunamkatia katia basi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuna muda mwingine hiyo aya ndefu itambidi aisome yote, hakuna namna ya kukata, inakuwa ni ngumu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani ni changamoto ambayo na sisi inafikia hatua tunaona kweli linatukereketa.
Ndio.
Isipokuwa tu kuna mbinu ambayo tunakuwa tunajaribu kuitafuta, kama kijana kumpeleka kwenye sehemu ya swimming pool, yani sehemu ya kuogea.
Sehemu ya kuogea yani. Ndio.
Ufaransa wanasema, sijui kisi wanasema kwa Kifaransa kupisine, maana yake da kuogelea pale kidogo.
Yani piscine, kasijasahau yani. Ndio.
Tumepata taarifa kwamba inasaidia kukokota pumzi, lakini sasa ukizingatia uwezo bado unakuwa ni mdogo.
Ndio.
Ukienda sehemu unakutana kukoga juu inakuwa ni juu ya 10,000 elfu ngapi.
Ndio.
Sasa hatutakuwa na uwezo wa kila siku kila siku kufanya hilo. Ile Allah ametuwezesha, tunajaribu kugusa kidogo, na ushauri tunafanya, tunatarajia Allah akijalia yanaweza akawa mazuri baadaye, ila kwa sasa bado hali yake ingali ngumu kwa hilo.
Ndio. Ndio ustazi wetu, tunasikia kwamba kijana wetu Yusufu anasumbuliwa na tatizo la kupungukiwa kwa sauti, na kama sijasahau hapa juzi kati tuliweza kuongea na mzazi wake kuhusu hilo tatizo, akatuambia kwamba wewe ustazi wake huwa na ratiba ya kumtoa, yani kumpeleka kwenye hiyo swimming pool ili kuweza kuweka pumzi yake vizuri. Na kama sijasahau, katika hali yetu hii ya nchi yetu hii ya Burundi ambayo tupo kwa sasa, sidhani ya kwamba kuna ustazi ambaye ana uwezo wa kumpeleka kijana huyo katika swimming pool ili kuweza kuweka sauti yake vizuri. Je, ni wewe mwenyewe ustazi wewe unampeleka au kuna mfadhili ambaye huwa anajitolea kumpeleka?
Naam, hakuna mfadhili, hakuna kwa kweli, ni vile tu tunasumbuka na hali yake na tunasikitishwa, na mwalimu ni mzazi.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Kuna namna fulani ambayo tunaifanya kama uzazi kale kadogo ambako tumejaliwa, sema basi tupime twende hivyo mara moja mara moja, sio sana, na hakuna mfadhili, hakuna kwa kweli, na ni jambo ambalo hatuwezi tukaliweza moja kwa moja kwa kila siku, ama tuseme wiki mara tatu mara nne, inakuwa kidogo hali ya uchumi inakataa, lakini insha Allah tukiwezeshwa tunaweza.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Na
Naam, shukrani sana ustazi wetu. Naam ustazi, kwa wale ambao wanataka kumsaidiza kijana wetu Yusufu ili aweze kuondokana na hili tatizo, je, wanaweza wakawapata vipi ili waweze kumsaidiza kijana wetu Yusufu huyu? Maana tunaona umri wake ni mdogo sana na tatizo ambalo analo ni kama ni kubwa sana kutokana na umri wake. Wanaweza wakawapata vipi ili waweze kumsaidiza kijana huyu Yusufu Hamisi?
naam, kwanza yule atakayejaliwa na Allah, mwenye uwezo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kutibu ni Allah.
Ndio. Ndio. Jalla jalali.
Si tunafanya asbabu, Allah akiamua litatoka, asipoamua alhamdulillah.
Ndio.
Alichokipanga Allah ndiyo bora kuliko kile tunachopanga sisi ama tunachofikiria sisi.
Ndio.
Mzazi wake yuko barabara ya 5, ndio penye anaishi.
Ndio. Ndio.
Alhamdulillah, nina barabara ya 5 namba 71.
Sipantie. Naam.
Muda wote anapatikana na madrasa alhamdulillah.
Ndio.
Ni mzazi wake pia na ni mwalimu, ni mwalimu hapa, ni mzazi na ni mwalimu, anapatikana barabara ya 5 alhamdulillah kwa muda wote, na hapa madrasa anapatikana na sisi tunapatikana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli atakaye ona jambo hili limemgusi ama yuko na mbili tatu ambalo anaweza akataka kugusia, anakaribishwa kwa wakati wowote, muda wowote, siku yoyote, nakaribishwa na Allah ndiye atakayewalipa. Naam.
Allahumma amin. Naam, ndio kwa wale ambao wanataka kumsaidia kijana wetu, ustazi wetu ameweza kutupa maelezo, wanaweza kumtafuta mzazi wake. Naam, ustazi wetu, tunasikia kwamba wewe ni ustazi wa madrasa Al-Hikma na ulisema inapatikana Cibitoke. Je, katika madrasa hii Al-Hikma ni kijana Yusufu mwenyewe ndio aliweza kuhifadhi sahafu mzima au kuna wengine au ndio wa kwanza huyo Yusufu angali anamaliza?
Hapana, wapo wengi sana walikuwepo kabla yake, walikuwepo ambao walimaliza pamoja na yeye, na wapo ambao wako wanakuja baada yake alhamdulillah.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Na hilo halipatikani isipokuwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Kila alichokitaka Allah, Allah anakitimiza na ni taufiki. Kwa kweli wapo kabisa Na wenye umri kama yeye wapo, Wapo, na wenye wanamzidi sio sana, lakini ni kama wanasogeleana, na wapo wanasogeleana ambao wanamzidi kidogo, na wenye wako kama wako sawa wapo, na wenye wanamzidi alhamdulillah wote wapo, na ni kupitia mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala na juhudi za walimu na pia na kutaka kwa wanafunzi.
Ndio. Wenye umri kama yeye wapo?
Naam.
Naam, shukrani sana ustazi.
Naam.
Na ustazi, mbele ya kumalizia, kuna jambo ambalo huwa lilistua wengi katika msabaka ambao uliofanyika hapa siku za mbeleni huko, msabaka ambao uliweza kushiriki vijana takriban 20, ila kuna nafasi tano bora ambazo huwa wanasema ni tano wa juu zaidi. Ya, katika wale nafasi tano bora juu zaidi waliweza kupatikana wasichana, yani wanawake ambao walichukua nafasi za juu sana kuliko vijana. Na ndio ustazi, kama hilo unaweza kalizungumziaje? Maana tukiangalia vijana ndio ambao huwa wanasalisha misikitini na ndio wana taratibu ya kuwa maimamu nini. Je, kama hilo ustazi unalionaje na unalisema kivipi yani?
Naam. Hilo sitapita sana, sitaliongelea sana kwa kuwa tayari Allah alikuwa ameshamaliza.
Ndio.
Allah alikuwa ameshapanga kwa kweli.
Naam.
Vijana walikuwa vizuri sana sana sana.
Ndio.
Tunawafahamu wengi wao.
Ndio.
Tuliwadiriki, tuliwasikiliza, tuliwauliza, alhamdulillah. Kilichotokea pale ni ukubwa wa Allah. Kwa kweli wakina mama miaka mingi sana waliburuzwa.
Ndio.
Wakina mama waliburuzwa miaka mingi sana.
Ndio.
Lakini huenda Allah alikubali dua zao.
Ndio.
Huenda Allah aliziona juhudi zao, huenda Allah amesikia vilio vyao akawapa nafasi wanayoitaka. Kwa kweli hongera kwao wakina mama, waliwawakilisha vizuri wenzao. Kwa kweli ni pongezi kwao na walistahili kwa kweli. Naam, ni hayo Sheikh wangu.
Ndio ustazi. Na kwa wale vijana ambao wamekatika tamaa, yani wamekata bidii ya kuto kushiriki tena kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo walivyoshindwa, yani walivyoshindwa kupata hizo daraja za tano bora, je, unawaambia vipi wazidi kupambana au ndio wasimamishe wasipambane tena?
Kwanza nitawakataza.
Ndio.
Jambo la kukata tamaa sio jambo la shujaa.
Ndio.
Sio jambo la muaminifu.
Ndio.
Sio jambo la mpambanaji. Kukata tamaa sio sifa ya Muislamu.
Ndio.
Kabisa hii nafasi ya wao kuliko kukata tamaa ndio nafasi ya wao kutengeneza, kufanya juhudi, kwa kuwa mbele ni pazuri. Mbele ni pazuri. Umejikwaa, umeanguka, Usibaki unalala.
Ndio.
Amka, jiandae, jipange. Jipange vizuri, viko mbele ni vingi sana, na Allah awarahisishie wenye juhudi zao, na Allah anaziona. Allah hawezi akawaacha hivyo hivyo. Wafanye juhudi, na wakikata tamaa watatupelekea tuwadhanie ya kwamba wanayafanya haya sio kwa ajili ya Allah, wanayafanya haya kwa kulenga pesa ama kulenga misabaka. Kama wanafanya lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watapambana na wataendelea kupambana na mazuri yatazidi kuonekana na watayapata biidhnillah. Ni wasihi tu waache kukata tamaa, wajitume, wawe na subra, hata kama watazongwa, hata kama watatukanwa, hata kama watasimangwa, wasisikilize hayo maneno. Waamini ya kwamba wanaweza. Aliyewafikisha pale kwenye kupambana ni Allah, na atawarejesha tena, watapambana kwa wakati mwingine na wataweza insha Allah. Na tunawatakia mafanikio kwa uwezo wake Allah, na Allah warahisishie.
Ndio, shukrani sana ustazi wetu kwa kuwashauri vijana wale ambao wamekatika tamaa au wale ambao wamehisi ya kwamba wameonewa. Na mstazi, tunaomba tuishie hapa kwa leo. Shukrani sana kwa kutupa muda wako kama huu. Naam, shukrani watazamaji wetu wa channel yetu pendwa Al Bariq TV, na huu ndio mwisho wa historia ya kijana wetu Yusuf Hamisi. Na kwa wale ambao wanahitaji kumsaidiza kijana wetu Yusuf Hamisi, wanaweza kumtafuta mzazi wake na namba yake itawekwa chini hapo, ili uweze kumtafuta, ili uweze kuwasiliana na mzazi wake. Shukrani sana ustazi wetu.